Bana, zimepita siku kadhaa hapa bila kusikika sauti yangu. Naomba radhi kwa sababu ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wangu, lakini kubwa zaidi ni kwamba duniani bado kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa wafuatiliaji wa Yuhoma TV, na shukran ziwaendee wale wote ambao mnatenga muda wenu kwa ajili ya kufuatilia kile ambacho tumekuwa tukikiripoti. Habari kubwa sana ambayo inagonga vichwa vya habari duniani ni juu ya maadhimisho ya miaka 80 ya ushindi wa kule China, ambapo rais wa China Bwana Xi Jinping amewakaribisha rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais wa Korea ya Kaskazini Bwana Kim Jong Un, ambapo anakutana kule katika maadhimisho haya ya miaka 80 ya ushindi. Na katika maadhimisho haya viongozi hawa watatu wanapokutana wanafahamika kama Three Soldiers, ambao wana maamuzi magumu sana, maamuzi ambayo yanasumbua vichwa vya watu wengi sana duniani. Moja kati ya wale ambao wanasumbuliwa sana na maamuzi ya hawa Three Soldiers ni Marekani. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameituhumu China, Urusi na Korea Kaskazini kwa kile alichokiita ni mpango wa njama dhidi ya Marekani, na kauli hiyo ameitoa kupitia mtandao wake wa Truth Social wakati wa gwaride la kijeshi mjini Beijing ambalo linaadhimisha ushindi dhidi ya Japan katika vita kuu ya pili ya dunia. Amesema Wamarekani wengi walipoteza maisha katika harakati za China kutafuta ushindi na heshima. Natumai wanakumbukwa na kuheshimiwa ipasavyo kwa ujasiri na kujitolea kwao, aliandika rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Lakini hakuishia hapo tu katika maandishi yake, aliongeza akasindikiza kwa mipasho na maneno yanayoonesha hofu waliokuwa nayo wa Marekani pindi wanapokutana hawa Three Soldiers, kwa maana ya Putin, Kim Jong Un pamoja na Xi Jinping. Ameandika maneno haya: tafadhali fikisha salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin pamoja na Kim Jong Un mnapopanga njama dhidi ya Marekani. Hii ni Marekani ambayo inahofia sana juu ya kukutana kwa hawa watu watatu, kwa maana ya Putin, Kim pamoja na Xi. Hata hivyo, mshauri wa sera za kigeni wa Kremlin Bwana Yuri Ushakov amejibu akasema ujumbe